Utekelezaji wa amri za mahakama tunashirikiana na wadau mbalimbali, mojawapo wakiwa ni wenzetu polisi. Kwa upande huu tunao magereza ambao mara nyingi wanaingia katika utekelezaji wa amri za mahakama baada ya wao kutumia sheria ya magereza ambayo inampa mamlaka mkuu wa magereza kuweza kuwapendekeza baadhi ya wafungwa ambao wana sifa ya kuweza kuingia kwenye programu hii ya huduma kwa jamii kupitia sheria mbili ambazo ziko hapa mbele yako na nimezitaja. Pia tuna wajumbe mbalimbali walioko katika programu hii ndani ya idara yetu, ambapo kamati ya mkoa inawahusika kama ambavyo unawaona katika idadi yao. Vile vile tuna kamati za wilaya na mwisho zaidi kuna maelekezo ambayo yanatoa wahusika katika kamati ya taifa. Kwa mantiki hiyo, ofisi yako mgeni rasmi ni mhusika mkuu katika programu hii, na mchakato mzima wa kuweza kuwapata wafungwa ambao wanatumikia vifungo vyao katika programu hii ya huduma kwa jamii inaambatana na fomu mbalimbali kuweza kufikia amri ya mahakama kutolewa. Fomu hizo ni nyingi kiasi, lakini zimeweza kuainishwa kwa namna hiyo. Kuna swala la kwanza kabisa ambalo huwa linafanyika katika shughuli hizo ni swala la uchunguzi wa kijamii. Unapofanyika uchunguzi wa kijamii, unaipa fursa mahakama kupitia ripoti ya afisa huduma za uangalizi kuweza kujua kwamba huyu mtu au mfungwa huyu ni mfungwa stahiki kuweza kuingia katika programu hii, na ripoti hiyo inakuwa imehusisha mambo mbalimbali na imejumuisha watu mbalimbali katika jamii husika aliyotoka mfungwa yule, pia na taasisi mbalimbali kama ambavyo nimeeleza wenzetu upande wa polisi, kitengo cha upelelezi, wanatupa taarifa za ndani zaidi kuhusiana na aina ya kosa alilofanya yule mfungwa pamoja na kosa lenyewe. Baada ya kuweza kutoka kwa amri hiyo, ndipo ambapo huwa tunakuwa na faili ya mhusika ambaye amekubalika na mahakama kuingia kwenye programu, na fomu zote hizo ambazo tumezielezea hapo unazikuta katika faili la mhusika. Na baada ya kukamilika kwa faili lake, ndipo ambapo tunamuingiza kwenye kitabu inaitwa kwenye Service Admission Register, na kitabu hiki au register hii inakuwa katika kila wilaya, kwa sababu tuko watumishi wachache ndani ya idara.